Karibu sasa tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Waziri wa michezo Ababu Namwamba leo alizuru uwanja wa Talanta Sports City ili kukagua ujenzi unaoendelea wa uwanja huo. Uwanja wa Talanta Sports City ni mojawapo ya viwanja vilivyotengwa kuandaa Kombe la Bara Afrika mwaka 2027, huku Kenya ikijiandaa kuwa mwenyeji wa fainali hizo pamoja na Uganda na majirani Tanzania.
Takriban majuma mawili baada ya ujenzi huo kuzinduliwa na Rais William Ruto, waziri wa michezo Ababu Namwamba alidokeza kuwa ameridhishwa na ujenzi unaoendelea, huku akisema kuwa uwanja huo utakamilika mwezi Disemba mwaka ujao kabla ya ukaguzi na maafisa wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Preparation of the grounds has been completed. Now it's very, very heavy duty excavation of the foundation. We have a good schedule, we have timelines, and looking at the pace of work going on here, no doubt that we are well within.
Ababu alisisitiza kuwa mradi huo unaendelea kwa hatua ili kuhakikisha kuwa unafikia viwango vinavyostahili.
We have no doubt whatsoever that this project should be ready on schedule, and we have set the target of December 2025 to have this project ready and good to go, to be put to the test, and that will give us about a year and a half to test it, to try it out ahead of AFCON 2027.
Alidokeza umuhimu wa kujenga uwanja wa michezo wa kimataifa ambao utakuwa fahari kwa Kenya na Afrika Mashariki. Uwanja wa Talanta Sports City ni mojawapo wa viwanja vilivyotengwa kuandaa Kombe la Bara Afrika mwaka 2027, huku Kenya ikijiandaa kuwa mwenyeji wa fainali hizo pamoja na Uganda na Tanzania. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.